Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Naitwa Benjamin Mwakasonda, ni mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Ubungo. Kisoka tunaweza tukaita mkoa wa kisoka wa Ubungo. Na kulia kwangu yuko Shafii JK, nafikiri wengi mnamfahamu, atajitambulisha mwenyewe baadaye, hata mwenyekiti ata nafasi ya kujitambulisha zaidi. Kuna mambo kadhaa hapa tumewaita kidogo. Kwanza kuna mambo mengi kidogo, lakini nitafupisha. Kwanza kuna taarifa ama tuna mitandao yetu ya kijamii. Tuna Instagram lakini hatuna Twitter. Sawa eh? Kwa siku za hivi karibuni kuna mtu ama watu ambao wamefoji, wamerudufu mtandao wa Twitter wa Geita Gold FC. Na wakati mwingine wana tweet vitu ambavyo haviko kwenye principles za soka ama za kimichezo. Nakupeni mfano hai. Walimposti golikipa Aishi Manula akiwa na jezi ya timu ya taifa. Jezi ya timu ya taifa haina alama nyekundu. Wakasema huyu angelikuwa anatoka timu ile angekataa kuvaa jezi kwa sababu haina rangi hiyo. Huo mtandao ama hiyo account sio ya kwetu. Hatujaiandika sisi. Kuna hatupo kwenye Twitter, tupo kwenye Instagram, kwenye Facebook. Na sio kwamba tu tunataka mpuuze taarifa hizo ama mtandao huo, bali pia na hatua tunaanza kuzichukua, kwa sababu imekuwa ni tabia ama hulka ya baadhi ya watu. Nasema baadhi ya watu, sio waandishi. Nasema sio waandishi kwa sababu waandishi mimi ni miongoni mwao na tunafahamiana principles zetu. Mwandishi akiandika article yake anatoa byline yake ama mtu mwingine, sio? Hawa ni mashabiki tu, ni mashabiki tu wa hizi timu fulani, wanapakana pakana matope kwa kusingizia kitu fulani. Kuna siku moja pia kuna mtu aliandika makala ya kumshambulia msemaji fulani. Akaandika jina langu kwamba makala hiyo imeandikwa na Hemedi. Mimi sikuandika hiyo makala. Mimi nikiandika makala nakuwa wazi kwa sababu katiba ya nchi inamruhusu mtu yoyote kutoa maoni yake. Sasa kama unatoa maoni yako alafu bado unaogopa ogopa unamsingizia mtu, inakuwa sio jambo jema. Kwa hiyo kwenye familia ya soka kimsingi kabisa, nilikuwa naomba tu ustaarabu kidogo. Huo mtandao ambao unaandika vitu vya hovyo sio Geita Gold. Sawa eh? Mtandao wa Geita Gold upo rasmi na una post vitu ambavyo ni vina afya katika mchezo wa soka. Kwa nani? Kama unaweza ukaiona vizuri. Unaona? Hii ndio rasmi kwa upande wa Insta. Sawa eh? Hii kwenye Insta ndio rasmi kabisa hii. Hii hapa. Geita Gold, Geita Gold FC. Unaona? Shutkalo umecheki vizuri? Kwa nafikiri jamani, afu watu wanaugushigushi wale. Mimi naamini sio waandishi, ni mashabiki tu. Yaani ni mashabiki. Kwa hiyo tunalaani hicho kitu na tunaomba mpuuze, na wakati huo huo tunaendelea kuchukua hatua, kwa sababu tumekuwa tukizoea watu wa mpira tunaona inaisha kimpira mpira tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutachukua hatua. Pili, ndio. Kwa hiyo ndio hilo. Lakini pia tuna mchezo wetu ambao ndio wa kwanza tunacheza nyumbani dhidi ya Mtibwa kutoka mji kasoro bahari Morogoro. Mtibwa ni timu ambayo inaheshimika sana. Kumbukeni Mtibwa waliwahi kuwa mabingwa wa nchi kabla ligi haijaanza kuhodhiwa na timu fulani. Mtibwa waliwahi kuwa mabingwa pamoja na Tukuyu Stars. Baada ya Tukuyu Stars na Mtibwa kuwa mabingwa, hakuna timu imekuwa bingwa wa Tanzania ambayo anatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Wamekuwa wakipishana Azam, Simba, Yanga, Azam kidogo mara moja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka tulete chachu kidogo. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Mtibwa Jumamosi katika uwanja wetu wa nyumbani, tukijua tumejeruhiwa vikali.
Tumepoteza michezo miwili ya nje ya kwetu. Tumeanza na Namungo tumepoteza, tumekuja kucheza na Young Africans tumepoteza kwa tabu sana, huku Young Africans wakiomba mpira uishe. Kwa hiyo pamoja na kufungwa, tunaangalia na timu yetu ikoje. Wote ni mashahidi hapa. Pamoja na Geita kufungwa, lakini unaona timu imefungwaje? Imefungwa, lakini ni timu ambayo inaonekana wachezaji wamejituma, very organized, kocha yuko vizuri, benchi la ufundi liko vizuri. Kwa hiyo ni hali tu ya kimchezo na kuzidiwa baadhi ya mbinu. Lakini pia kuna jambo jingine. Kuna jambo ambalo Geita Gold inataka kujipambanua. Sio tu timu ya kanda ya Ziwa, ni timu ya wananchi, iko chini ya halmashauri, lakini ni timu ambayo inakwenda kuwekwa kwa wananchi. Sasa tunapenda kuwa na mashirikiano na kada mbalimbali za kijamii, za kimichezo. Chama cha soka wilaya ya Ubungo ni miongoni mwa wilaya inayofanya vizuri sana katika ukanda wa TFF. Kwa hiyo tumeona katika kuelekea dhima ya kuwa na soka la wanawake na timu za vijana, tuwe na ushirikiano mzuri na wenzetu wa Ubungo ambao kwa namna moja ama nyingine tutakuwa tunabadilishana idea na wachezaji. Atakuja kuzungumza mwenyekiti vizuri zaidi, atalifafanua hilo. Lakini pia upande wa pili wa turufu, tunakwenda kwenye kampeni yetu moja kubwa sana, tukianza na kanda ya Ziwa. Tunakwenda kwenye kampeni ya kuzindua matawi, tunakwenda kwenye kampeni ya kugawa kadi na kuipeleka hii timu kuwa na matawi kila pembe ya nchi yetu. Kwa hiyo tutakuwa tuna mabalozi, kutakuwa kuna mabalozi. Geita Gold FC itakuwa na mabalozi. Mabalozi hao watakuwa pia wana kiongozi wao ambaye ninakutambulisheni kuanzia leo, atakuwa ni ndugu yetu Shafii maarufu Shafii Shafi JK.
Asante sana jamani. Nashukuru sana. Kwanza niwapongeze sana na waandishi wa habari. Najua unaweza ukalika sehemu na mtu akapotezea, lakini kiukubwa zaidi ni kwamba hata sisi wasanii, ukiacha kwamba mimi ni balozi wa kutoka huku Geita Gold, lakini vile vile pia katika upande mwingine ni msanii. Hii timu ipo kule kwa hayati John Pombe Magufuli, ni mkoa wake katika mkoa ule pale. Basi tuna imagine kwamba angekuwepo yeye angezungumza nini.
Naam.
Ngoja tumsikilize kidogo.
Karibu.
Naomba niwashukuru sana waandishi habari oe,
Oe.
Geita Gold oe.
Oe.
Mimi ninawashukuru sana katika swala zima la hizi timu zetu, na nimefarijika mno kuona sasa upande wa Geita na sisi tuna timu yetu nzuri sana. Ni jambo la kujivunia na wala sio la kukwepa kwepa. Nimemshukuru hata Kivuyo hapa, amesema mzee, tunakuletea timu nyumbani kwako, na hili ni swala la kujivunia kweli. Sasa ole wao Geita waniangusha. Nataka timu hii iende ikafanze kazi vizuri huko. Nataka hii timu ikifika 2025 pengine hata iwashinde hata vile vilabu vikubwa. Ni ajabu sana nikiwa kama rais nifungwe kwangu. Watatafuta mbeleko ya kunibebea hao. Nimpongeze hata yule binti yangu anaitwa nani, Zahara. Zahara Michuzi. Nimemweka pale awe dedi, lakini vile vile hamasishe masuala ya michezo. Sasa katika michezo tunataka watu kama hawa, kwa sababu akiniangusha yeye kamwangusha Mama Samia. Na kabla kiongozi hajaanguka, mimi nipo tayari kuanguka naye kwanza yeye. Nasema uongo ndugu zangu? Sasa niseme tu kwamba ninawashukuru sana wanahabari.
Namshukuru hata huyu kijana wangu unaitwa nani? Mwakasonda. Wewe ni Mnyakyusa? Mugonire? Toa Mbombo. Mwakasonda oe. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo nalisema hili kwa sababu ninafahamu masuala ya haya. Tuna yule nani huyu Ndairagije alifanya vizuri kwenye Taifa Stars, wamemchukua Geita Gold. Sasa nataka hivi aendelee kufanza vizuri. Jicho langu linamuona yeye, na huwa anafahamu kwamba akishindwa mimi huwa nampigia simu moja kwa moja, namwambia leo kwa nini umeteleza hapa. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba karibuni sana Geita, karibuni sana Chato. Chato oe! Geita oe! Asanteni ndugu zangu. Na baada ya hayo nimkaribishe hapa Mheshimiwa Rais ambaye amenipa kijiti changu, naye azungumze kidogo. Naomba nichukue fursa hii kuweza kuwapongeza kwanza wanahabari. Wajua huyu kijana wangu huyu ana tabu kweli kweli. Leo nilikuwa nimepumzika na mama yenu, kashangaa ananiambia, mzee, upo Mikocheni au upo Msoga? Kazi kweli kweli. Niwashukuru wanahabari, lakini vile vile nishukuru Geita Gold, nimshukuru mkurugenzi binti yangu Zahara, akaniambia mzee, pamoja na yote lakini kuna kauli yako unasema kizuri kula na wenzako, basi kula na sisi. Yaani kwa sababu sina nongwa nikasema nifike. Niwashukuru sana. Rai yangu kubwa kwa wanahabari ni kuweza kushirikiana na nyie. Kuna wengine basi watauliza, mzee, mbona kama tulikuwa na Yanga hivi huku Geita vipi? Sema mimi kiongozi bwana. Timu yote ya kwangu, lakini hasa kwa Geita hapa utaniua. Niseme tu kwamba nawashukuru sana. Namshukuru Hemed Kivuyo, nashukuru jopo zima la Geita Gold. Karibuni nyumbani kwa mtani wangu. Kwa hiyo sitaweza kumwangusha mtani jamani. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba Mungu awabariki sana na karibuni Msoga. Mimi nitupa kweli waandishi wa habari. Mimi huwa sipendi kamera sana, lakini nasema pamoja na hayo ndo mnikimbie moja kwa moja. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Kija pale tutapokeana. Mambo ndo kama hayo bwana. Asante sana.
Ni mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Kisoka wa Ubungo. Kwanza kipekee ningependa kuchukua nafasi hii kutumia media kuambia Watanzania na wapenda mpira kwa mguu kwa ujumla ya kwamba tuna furaha kuwa na ushirika wa kisoka na Geita Gold Mine, mabingwa wa ligi ya machampioni msimu uliopita, ambao kimsingi wamejipambanua kwamba ni timu inakuja kwa weledi. Kwa kipekee nikupongeze bwana afisa, kwa kimsingi umekuwa unaonyesha vizuri kwamba mna ushirika, professionalism imekuwa ikionekana kwa hali iliyo sawa kabisa. Na sisi kama Ubungo tuko tayari kushirikiana nanyi katika project ya soka la vijana wa kike na vijana wa kiume. Tunao academy pale Ubungo Kinesi, kwa wale ambao wanapita pita pale wanaweza kufahamu ya kwamba tuna project, tuna kituo chetu cha watoto wadogo under 17 na 12 au wanafundishwa na mwalimu Hassan Umi, kila weekend wako pale, na tunao mashindano ya under 17 ambayo yanafanyika kila wakati wa likizo mwezi wa 12, under 17 na under 12 ya wanawake na watoto wa kiume. Kwa hiyo kwa ushirika huu nafikiri kwa mashindano ambayo yatafanyika mwezi wa 12 wakati shule zimefungwa, tutatengeneza kombania ya Ubungo ambayo kipekee nafikiri itashindana na kombania ya Geita home and away, ili kuweza kuleta ushirika na kupambanua uwanda mpana wa walimu wetu wakubwa wa timu ya taifa na kwa category zile za under age kuja kuchagua vipaji vya Geita na Ubungo, lakini kipekee kumsupport Mheshimiwa Rais wa nchi katika azma yake kubwa ya kuinua soka la wanawake, kwa support TFF chini ya rais wake Wallace Karia ambaye hivi majuzi tu timu ya soka ya wanawake imetoa kimasomaso pale COSAFA South Africa. Kwa kipengee kama wasaidizi wake wa chini Kiongozi wa mpira ni wapongeze mamlaka ya soka ya juu kwa maana TFF kwa mafanikio hayo, na sisi ni mafanikio makubwa kushirikiana na wewe Kivuyo, kwa sababu sisi tumekuwa tukifanya hivi, lakini tunapata heshima kama kuna timu kutoka kanda ya Ziwa inaweza kuona Ubungo, wanaweza wakashirikiana nayo. Kwa hiyo kipekee nitoe pongezi kwa Geita, natoa shukrani zangu za dhati, peleka shukrani hizi za Ubungo kwa mkurugenzi wetu, mama yetu yule Zahra ambaye pia ni mwanamichezo. Kipekee mpelekee salamu hizi kutoka Ubungo kwamba tunatoa ushirikiano wa dhati sisi kama wana Ubungo kuinua mpira wetu wa Tanzania. Sisi tuko Ubungo ni wilaya, lakini sisi tunafanya kazi ya mpira na mpira uchagui. Kama slogan za FIFA zinavyosema fair play, fair play ni kwa kila mtu. Kwa kipekee nipende kwa taarifa Tanzania sasa rasmi Ubungo na Geita tutakuwa katika ushirikiano huo katika project ya soka ya vijana na wanawake kwa namna hiyo. Nakushukuru sana.
Shukrani.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.